Tuombe. Baba mtakatifu, Mungu wetu, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo iliyopata kibali machoni pako Mfalme. Tumekuwepo mbele za uso wako Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Tunakushukuru kwa ajili ya shuhuda zote zilizonenwa mahali hapa Bwana. Ni wewe Mungu unayeokoa, ni wewe Mungu unayeponya, ni wewe Mungu unayelinda. Nasi tunarudisha sifa na utukufu machoni pako Bwana kwa yale ambayo umetenda kwa ndugu zetu. Ni nani awezaye kuokoa kama si wewe Bwana? Ni nani awezaye kuponya kama si wewe Mfalme wa wafalme? Ni nani awezaye kulinda kama si wewe Mungu wa mbinguni? Sifa na utukufu Baba tunakurudishia Jehova. Naomba Mungu uwepo wako katikati yetu sasa. Bwana Mungu, kaseme nasi kupitia maneno yako matakatifu, nami nikatumike kama chombo kwa ajili ya utukufu wako. Katika jina lake Yesu Kristo tunaomba, wote tuseme amen. Tukae. Bwana apewe sifa sana. Amen. Kutunza uhai wa kiroho. Kutunza uhai wa kiroho. Kitabu cha Walawi sura ile ya 6 kuanzia mstari wa 9. Walawi sura ya 6 tasoma kuanzia mstari ule wa 9 mpaka 13.
Inasema, haya mwagize Haruni na wanawe uwaambie, amri ya sadaka ya kuteketezwa ni hii. Hiyo sadaka ya kuteketezwa itakuwa pale motoni juu ya madhabahu usiku wote hata asubuhi, na huo moto wa madhabahu utawaka juu yake usizimike. Naye kuhani atavaa nguo yake ya kitani na suruali zake za kitani atazivaa mwilini mwake, naye atayazoa majivu ambayo huo moto umeiteketezea sadaka juu ya madhabahu, kisha atayaweka kando ya madhabahu. Kisha atayavua mavazi yake na kuvaa mavazi mengine. Kisha atayachukua yale majivu kwenda nayo nje ya marago hata mahali safi. Na huo moto ulio madhabahuni atautunza uwake daima juu yake, usizimike. Naye kuhani atateketeza kuni katika moto huo kila siku asubuhi. Naye ataipanga sadaka ya kuteketezwa juu yake, naye atayateketeza mafuta ya sadaka za amani juu yake. Moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima, usizimike.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengi ambayo katika maandiko haya yanaelezewa juu ya kuhani na jinsi ambavyo atavaa na mambo mengine. Mimi sitaangalia haya. Ninataka tuangalie tu habari kuu ya muhimu. Katika mstari ule wa 9c anasema, na huo moto wa madhabahu utawaka juu yake usizimike. Na huo moto wa madhabahu utawaka juu yake usizimike. Lakini anasema tena mstari ule wa 12, na huo moto ulio madhabahuni atautunza uwake daima juu yake usizimike. Na mstari wa 13, moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima usizimike. Haleluya. Na hasa ndio ujumbe wetu asubuhi ya leo, moto ambao Bwana ameuwasha ndani yako katika madhabahu ya ndani usizimike. Haleluya. Wala usiuzime. Moto huo ambao Haruni anaagizwa kuchochea kila siku asubuhi na usiku, nia Mungu anataka usizimike ule moto, kwa sababu Mungu mwenyewe tangu alipowasha hauzimwi. Na nimesema siku zote madhabahu ni moyo wa mwanadamu. Haleluya. Madhabahu ni moyo wako, huo ndio madhabahu. Moyo ndio unabeba.
hatima ya kila mtu katika maisha yake. Moyo wako unaweza ukakupeleka mahali salama. Moyo wako unaweza ukauzuia usikupeleke mahali pabaya. Amen. Moyo ni chimbuko la uzima wa mtu. Chimbuko la uzima wa mtu linaanzia moyoni. Lakini chimbuko la uovu pia au uharibifu wa namna, tamaa, kiburi, dharau, majivuno, uasi wa kila namna, unaanzia nao moyoni. Ndio maana mtunga Mithali alisema katika Mithali 4:23, hebu soma. Alipoona moyoni kuna kila kitu huko, akasema neno hili.
Mithali 4:23 inasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima.
Amen. Linda moyo wako kuliko vyote unavyovilinda katika maisha yako. Tunalinda nyumba zetu, tunalinda mali zetu, tunalinda vyombo vyetu vya usafiri, tunalinda pesa yetu na kuipeleka benki. Lakini Mungu hajasema vyote hivyo tuvilinde. Ila katika neno lake anasema linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana huko ndiko zitokako chemchemi za uzima. Haleluya. Bwana asifiwe. Moyo unabeba uzima wa mtu, ili moyo huo huo, lakini pia moyo huo huo una uwezo wa kusababisha mauti. Kama unabeba uzima, lakini pia unaweza ukasababisha mauti. Haleluya. Na ndio maana tunachagua au tulipewa kuchagua uzima badala ya kuchagua mauti. Lazima tuikatae mauti na tukaribishe uzima katika maisha yetu. Tusababishe wokovu ndani ya maisha yetu ili neema ya Mungu iendelee kuwepo katikati yetu. Lakini moyo siku zote ndio mdanganyifu. Yeremia 17 mstari wa 9. Yeremia 17 mstari wa 9. Moyo unaweza ukakudanganya. Moyo unaweza kukufariji mahali ambapo hautakiwi kupata faraja. Moyo unaweza kukupeleka mahali ambapo sipo, lakini unakupa lugha nzuri ya kukufariji. Soma Yeremia 17:9.
Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua?
Amen. Moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Haleluya. Tena una ugonjwa wa kufisha, una ugonjwa wa kukumaliza, una ugonjwa wa kukuua. Moyo ulivyo mdanganyifu. Haleluya. Moyo unaweza ukakudanganya. Moyo unaweza ukakufanya wewe uone kwamba unachofanya ni sahihi au unachosema ni sahihi. Moyo usipoukabidhi kwa Mungu ili Mungu autawale moyo wako, shetani anaweza akautumia moyo wako kukuangamiza wewe mwenyewe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na hivyo hata ushindi wa dhambi inategemea na nguvu iliyomo ndani yako. Moyo wako umewekaje kwa Mungu ili uwe mshindi katika maisha yako. Amen. Ukisoma kitabu cha Warumi sura ile ya 12 kuanzia mstari wa kwanza, anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu. Amen. Toa mwili wako uwe dhabihu. Ningependa nisome hapo ili ni basi ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu Itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Miili yetu tuitoe kuwa dhabihu, dhabihu iliyo hai, takatifu. Anaposema takatifu, maana yake isiyo na mawaa, isiyo na dhambi. Anasema hiyo ndiyo ibada yenye maana. Kwa nini? Kwa sababu inampendeza Mungu. Haleluya. Alafu anasema msiifuatishe namna ya dunia hii. Dunia kuna namna inataka iende. Kuna namna ambayo dunia inafanya. Kuna namna ambayo dunia inakubali. Na wakati mwingine ukiwa kinyume na hali hiyo ya dunia unaonekana kama vile wewe ni mshamba. Lakini hapana. Bwana asifiwe sana. Mshamba ni yule ambaye hajaokoka. Haleluya. Na wewe kama hujaokoka leo, hebu uokoke ili usiwe mshamba. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Kwa hiyo sisi tunahitaji tusifuatishe namna dunia hii, bali tugeuze tukafanywa upya nia zetu. Haleluya. Bwana asifiwe. Moyo ni mdanganyifu. Moyo unadanganya. Haleluya. Unajua moyo ni wa ajabu sana. Vizuri hautaki, unaweza ukakudanganya ukasema hivi ndio vizuri, kumbe sivyo. Lakini lilishe neno la Mungu, moyo uulishe neno la Mungu. Amen. Moyo ukiulisha neno la Mungu unakuwa moyo safi wenye dhamiri njema. Wenye dhamira njema. Unatakaswa kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo. Moyo unageuka, unawaza ya mbinguni badala ya hapa duniani. Unaufanya moyo wako umtamani Mungu. Daudi anasema anamwonea shauku, ni kama ala anavyoonea shauku maji, na yeye anamwonea shauku Mungu, anamtamani Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka tuangalie mambo kadhaa. Namba moja, moyo wako ni madhabahu ya Mungu. Moyo wako wewe ni madhabahu ya Mungu. Mungu alipomuumba mwanadamu aliutengeneza moyo wake uwe madhabahu yake. Na ibada lazima iendelee ndani ya moyo wako kila siku, asubuhi, mchana na jioni. Haleluya. Ibada lazima iendelee ndani yako. Kwa sababu gani? Ni madhabahu ya Mungu. Mungu anataka kukaa hapo. Anataka kuweka kiti chake hapo. Na ndivyo maandiko yanasema sisi tu hekalu. Amen. Sisi tu hekalu lake Mungu. Na kama tu hekalu la Mungu, ndani ya hekalu kuna huo moyo. Na ndani ya huo moyo Mungu ameifanya huo moyo wako kuwa madhabahu yake. Sasa katika hiyo madhabahu anataka moto usizimike. Anataka moto uwake kila wakati. Haleluya. Moto uwepo hapo madhabahuni pake kila wakati, usizimike, maana pana uwepo wa Mungu. Mahali penye moto, vitu vyovyote visivyoweza kustahimili vinateketezwa. Haleluya. Uchafu wote unateketezwa. Penye moto inzi hatui. Penye moto uchafu haukai, maana unaunguzwa, unateketezwa. Kinachokaa kwenye moto ni kile tu kilichokuwa safi, chenye thamani, kama dhahabu inayopitishwa kwenye moto. Wakorintho wa kwanza 3:16. Wakorintho wa kwanza 3:16.
Nasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
Endelea 17.
Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi.
Amen. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Pale unapomkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukatubu dhambi zako, ukampokea yeye, anakufanya kuwa kiumbe kipya. Alafu anamweka Roho wake ndani yako. Hasa anasema sisi tunakuwa tena ni hekalu la Mungu na Roho wa Mungu hukaa ndani yetu. Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Haleluya. Sasa Roho wa Mungu anapokaa ndani yako, maana anataka Mungu akae ndani ya kwako. Mungu anataka aishi na wewe. Mungu atembee na wewe. Mungu akuongoze. Mungu akuimarishe. Manake tayari unafanyika kuwa hekalu la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukiokoka unafanyika kuwa hekalu la Mungu. Wangapi wameokoka? Wamempokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Haleluya. Wewe unafanyika kuwa hekalu la Mungu. Manake Mungu anakaa ndani yako. Bwana asifiwe. Shetani anahama, hawezi kukaa ndani ya maisha yako kwa sababu sio makao yake. Unapookoka manake giza linaondoka maishani mwako na nuru inakaa ndani yako. Maana Mungu yeye ni nuru na unafanyika kuwa mtoto wa Mungu. Anasema katika kitabu cha Yohana 1:12, wote waliompokea walifanyika kuwa watoto wa Mungu, ndio hao waliaminio jina lake. Wewe ni mtoto wa Mungu kwa sababu umemkubali Kristo kuwa Bwana wa maisha yako. Sasa wewe unafanyika kuwa nyumba ya Bwana, nyumba ya sala, mahali ambapo Mungu anafanya ibada. Ndio maana ukiwepo peke yako nyumbani, unaimba, unasikia kuomba, unasikia kumtukuza Mungu, unasikia kumheshimu Mungu. Vitu vyovyote visivyofaa unavikuta unavikataa. Kwa nini? Kwa sababu tayari mwili wako wewe sio tena hekalu la shetani, ni hekalu la Mungu. Bwana asifiwe sana. Soma kitabu cha Mathayo 21, anasemaje pale Bwana Yesu? Mstari wa 12 na 13, Mathayo 21. Mathayo 21.
Inasema, Yesu akaingia ndani ya hekalu akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni, akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa. Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi.
Amen. Hekaluni walibadilisha. Hekalu ni nyumba ya Mungu. Hekalu ni mahali ambapo ibada inapaswa iendelee, wakimwabudu Mungu katika roho na kweli. Hapo ndipo ambapo Mungu alitaka kuonekana. Lakini wao wakafika katika nyumba ya Mungu, wakaibadilisha nyumba ya Mungu, wakaweka meza, wakaanza kufanya biashara. Wakaanza kuuza na njiwa na vitu vingine vyote walivyokuwa wanavifanya wanabiashara. Bwana Yesu akaingia pale akasema, hey! Akapindua meza, akachukua fimbo, akaanza kuwachapa. Akamwambia, tokeni, hii nyumba yangu ni nyumba ya sala. Usipokuwa na Yesu moyoni mwako, ndivyo ambavyo shetani anafanya. Anaichukua nyumba yako ndani, moyo wako, mwili wako, anaanza kutengeneza meza na kufanya biashara huko ndani. Kazi za shetani zinaendelea, kazi zisizofaa, dhambi za kila namna zinakaa huko ndani, mawazo mabaya, chuki, fitina, uzushi na kila kitu kinakaa. Hebu mwachie Yesu leo apindue hizo meza. Haleluya. Kwa sababu hiyo ni nyumba ya Bwana, ni nyumba ya sala. Anataka kukaa huko ndani. Anataka kukaa na kuishi, akae moyoni mwake, ndiyo madhabahu yake.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo madhabahu yake. Na hata kama uliwakaribisha, anza kuwaambia leo mnaondoka. Haleluya. Anza kuwaambia leo mpaka kufikia mwisho wa ibada asiwepo mwenye. Meza zote zinapinduliwa sasa na Bwana Yesu mwenyewe. Nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, nyumba ya ibada, nyumba takatifu, nyumba ya kumcha Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo moyo wako ni moyo wa madhabahu. Mwambie jirani yako, moyo wangu mimi ni madhabahu ya Mungu. Shetani hana nafasi katika moyo wangu. Na kama ulikuja shetani, umekosea. Leo uondoke. Leo uondoke katika jina la Yesu. Haleluya. Namba 2, madhabahu hutunzwa na ibada iliyo safi inayoanzia moyoni. Ibada safi inaanzia moyoni. Ndio maana tunapokuja kanisani sisi lazima tujiandae katika mioyo yetu. Tunakuja madhabahuni kumtumikia Mungu au kuendesha ibada, lazima tuwe safi mioyoni mwetu. Haleluya. Bwana asifiwe. Tusiendeshe ibada kwa mazoea. Tusitumike machoni kwa Bwana kwa mazoea. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anataka ibada iliyo safi na inaanzia moyoni. Vita vikianza huko majumbani, tumegombana, tumekasirikiana, wakati mwingine tumetiana ngumi, tumechukizana, alafu tunakuja nyumbani mwa Mungu, hapo ibada haiwezi kuwa safi. Haleluya. Ndio maana anasema unapokwenda kutoa sadaka mbele za Mungu, kama umegombana na mtu awaye yoyote, ndugu yako, anasema iweke sadaka pembeni kwanza, alafu nenda kapatane naye. Iache pale madhabahuni sadaka yako, madhabahu ya moyo wako, sio hapa. Amen. Alafu naenda kupatana naye yule ndugu yako umekosana, ndugu yangu, si vizuri hivi, nimekuja kukuomba msamaha, naomba kutengeneza na wewe ndugu yangu kabla sijaenda kutoa sadaka mbele za Mungu, kwa maana Mungu anataka sadaka iliyo safi. Haleluya. Na ukishatengeneza mahali hapo, basi ndio unakwenda mbele za Mungu kutoa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu wetu sisi si Mungu tu, ni Mungu, ni roho. Na wao wanaomwabudu, Biblia inasema imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Haleluya. Hapo anapozungumza kweli, maana yake kweli, maana yake usafi, maana yake neno lake linakubali kwamba ibada hii ni ndani ya mtu huyu ni safi. Yohana sura ya 4 mstari wa 22 mpaka 24, 23 mpaka 24. Yohana 4:23 mpaka 24.
Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba watafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni roho, nao wamwabuduo Mungu imewapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Haleluya. Tumezoea kuabudu tangu zamani, lakini si katika roho. Tunashindwa kukutana na Mungu. Hatukutani na Mungu kwa sababu hatumwabudu katika roho na kweli. Unaweza ukawa na dini lakini isiyokusaidia, haikufikishi katika hatua ya kumwabudu Mungu, kwa sababu Mungu ni roho. Haleluya. Kwa hiyo unamwabudu Mungu kama desturi, kama kawaida.
Unaingia, unatoka, unatoa sadaka, lakini haileti mabadiliko ndani ya maisha yako. Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kweli ni neno la Mungu. Haleluya. Na neno la Mungu ni Yesu. Na Yesu akiingia ndani ya moyo utamwabudu Mungu katika roho na kweli. Na Bwana anawataka watu wa jinsi hii wamwabuduo Mungu katika roho na kweli, wenye ibada ya kumaanisha mbele za Mungu. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Unamaanisha unapofanya ibada? Je, Mungu unamwabudu katika roho na kweli? Amen. Lazima uone mabadiliko ya ndani, uone ushirika wako na Mungu kutoka ndani. Ni ule ambao unagusa moyo wako. Unapomwabudu Mungu unasikia kuguswa kutoka ndani kwamba hakika ninamwabudu Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Roho Mtakatifu akusaidie. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13, soma mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na waalimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye na Nigeri, na Lukio Mkirene, na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode, na Sauli. Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao.
Amen. Walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada. Haleluya. Tunapomfanyia Bwana ibada, hawa walipokuwa wanamfanyia Bwana ibada, Roho Mtakatifu akawepo katikati yao, akasema nao. Roho Mtakatifu aseme na wewe. Unapomfanyia ibada, Roho Mtakatifu aongee na wewe. Haleluya. Bwana asifiwe. Mimi natamani Mungu awe anasema na mimi. Amen. Yaani Mungu asiposema na mimi najiona kama niko katika hali ya ukiwa. Hata kama ni kunionya, anionye. Nisikie ninaonywa. Yaani ile kusikia sauti ya kunionya, acha au usifanye hivi. Nasikia kabisa Mungu yuko pamoja na mimi. Kwa sababu asingekuwa pamoja na mimi nisingesikia hiyo sauti. Hata kama Mungu anakufundisha, akufundishe usikie sauti yake anakufundisha. Anakuelekeza, anakuambia pita hapa, usipite huku, chukua hiki, usichukue hicho, nenda fanya hivi. Tunahitaji Roho Mtakatifu aseme na sisi, kwa sababu Mungu wetu sisi ni roho, na tunapomwabudu katika roho na kweli lazima atatuonyesha njia. Alafu tutasikia kutiwa moyo na Roho Mtakatifu, tutasikia kutiwa nguvu na Roho Mtakatifu, tutasikia kuimarishwa, tutasikia ile furaha ya kuwepo nyumbani mwa Bwana, kwa sababu ndani ya nyumba ya Bwana kuna burudiko. Haleluya! Lazima usikie lile burudiko la ndani kwamba tuko mahali pa ibada na Mungu anasema na mimi, anasema na sisi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini ukiingia kwenye ibada you don't feel anything, au hujisikii chochote. Hizo ni ibada za wafu. Hatutaki ibada za wafu. Tunataka ibada zinazoendeshwa na nguvu za Mungu. Roho Mtakatifu awepo katikati yetu, aongee, aseme na sisi, atuonye, atufundishe, atutie moyo, atuimarishe katika imani. Hayo ndio tunahitaji maishani mwetu. Bwana apewe sifa. Hawa walipokuwa wanamfanyia Mungu wao ibada, Mungu akasema nao. Haleluya. Mungu aseme na sisi. Mungu aseme na kanisa. Hiyo ni dalili ya uwepo wake ndani yetu. Jumapili iliyopita tulijifunza juu ya uwepo wa Mungu. Tunautamani tutembee nao. Haleluya. Bwana asifiwe. Katika somo tumejifunza leo namba 3, jukumu la Haruni ni kuhakikisha moto hauzimiki.
Hilo ndio jukumu la kuhani. Mwambie jirani yako wewe ni kuhani. Mwambie wewe ni kuhani wako wewe mwenyewe. Amen. Wewe ni kuhani. Tumejifunza kwenye Sunday school, sio? Sisi ni kuhani. Hebu Petro wa kwanza 2, soma kuanzia mstari wa 9. Japokuwa haikuwepo hapo. Alikuwa katika somo langu.
Inasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Haleluya. Asa bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake. Ukuhani wa kifalme. Kwa hiyo sisi hapa ni wote makuhani. Bwana asifiwe sana. Kama ambavyo alikuwa Haruni kuhani, kazi yake kuhakikisha kwamba moto hauzimiki madhabahuni, na wewe ni kuhani kuhakikisha moyoni mwako moto hauzimiki. Bwana asifiwe sana. Hakikisha moto hauzimiki. Wathesalonike 1:5 mstari ule wa 19 anasema wala msimzimishe Roho Mtakatifu. Usimzimishe Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Ukimzimisha Roho Mtakatifu manake kuna shida. Roho Mtakatifu analeta upatanisho na Mungu wetu. Amen. Analeta upatanisho na Mungu wetu. Roho Mtakatifu anateketeza kila uchafu. Kazi ya Roho Mtakatifu ndio kazi ya moto. Tunasoma siku ile ya Pentekoste katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2, wakati wale wanafunzi wamekaa katika kile chumba, wanasema ukaja uvumi kama uvumi wa upepo, ndipo ndimi za moto zikawakalia juu, wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Inaonyesha zile ndimi za moto ni ishara kwamba Roho Mtakatifu ni moto, na moto ukiwepo ndani uchafu haukai. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Mtamani Roho Mtakatifu ndani yako. Tamani ibada ya ndani ile ya Roho Mtakatifu iwe inakuendesha, iwe inasema na wewe. Ile itakukataza maovu, itakukataza ubaya, itakukataza usifanye kisichompendeza Mungu, maana yeye ni moto. Haleluya. Bwana asifiwe. Kazi ya moto. Haleluya. Ile inang'arisha, moto wake kazi yake kung'arisha, kama ambavyo inang'arisha dhahabu, na wewe pia unang'arishwa ndani. Maana dhahabu ile kazi yake kung'arishwa na moto, na kila takataka haikai. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Kwa hiyo tunza moto wa Roho Mtakatifu. Muulize jirani yako, unatunza moto wa madhabahuni pako? Alafu kasirika, mwambie au wewe unajiendea endea tu. Haleluya. Siku nyingine umezimika, siku nyingine umewaka, siku nyingine uyani, wewe unajiendea endea tu. Hauna speedometer. Haujielewi. Mwambie jitambue, wewe ni nani katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Namna ya kuutunza moto usizimike madhabahuni. Namna ya kuutunza moto usizimike madhabahuni. Haleluya. Kama hauna moto, jambo la kwanza, hata kama na kwako ulikuwepo umezimika, kufanya toba na kuungama kila wakati. Utakaso. Kufanya toba na kuungana kila wakati. Tulipokuwa tunaomba maombi, tulisikia ombi letu la kwanza kila siku ni toba na kujitakasa. Kwa nini tunataka ile madhabahu yetu uchafu aina yote usikae hapo? Bwana asifiwe.
Haleluya. Mungu wetu sisi ni mtakatifu. Kwa hiyo na sisi pia, kwa sababu tunamwabudu yeye, inapaswa na sisi tuishi maisha ya wengine hawajui. Tunapaswa kuishi maisha ya utakatifu kama yeye. Bwana asifiwe. Mithali 28:13 anasema hivi, hebu soma.
Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
Amen. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Bwana asifiwe. Kusoma kitabu cha Ufunuo 22:11 anasema aliye mtakatifu na azidi kujitakasa. Jitakase. Jitakase. Bwana asifiwe. Unataka kufanikiwa? Jitenge na maovu. Amen. Lakini tukiendelea na maovu, usipofanikiwa, usiseme mimi sifanikiwi, usijilaumu. Ni kwa sababu kuna vizuizi za baraka za Mungu kuja kwako. Kuna blockage. Kuna mifereji imeziba. Amen. Hautafanikiwa. Hata kama unajiona unafanikiwa, mafanikio yako yatayeyuka ghafla. Amen. Hayatakaa. Ndivyo Biblia inasema, kitabu cha Zaburi 37. Nilithibitisha hilo neno. Zaburi 37 mstari ule wa kuanzia mstari wa kwanza.
Usikasirike kwa sababu ya watenda mabaya, usiwahusudu wafanyao ubatili. Maana kama majani watakatika mara, kama miche mibichi watanyauka. Umtumaini Bwana ukatende mema, ukae katika nchi upendezwe na uaminifu. Nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako.
Amen. Inatosha. Ukitaka kusoma mwenyewe endelea kitoka hapa. Zaburi mzuri sana. Usiwahusudu. Kuwahusudu, unajua kumhusudu mtu ni kumwonea wivu kwamba labda anafanikiwa, labda anaendelea vizuri, anapendeza, ana hiki na kile ambacho wewe huna. Biblia inasema hivi, usikasirike kwa sababu ya watenda mabaya, wala usiwahusudu wafanyao ubatili. Kwa nini? Kwa sababu kama majani watakatika mara, hawatadumu, hawatakuwepo. Wewe wafuatilie tu ambao labda walikuwa wamefanya vizuri, lakini Yesu hawana. Walipotea, wamekatika, lakini wewe bado upo. Bwana asifiwe. Ni kama unaenda taratibu, lakini katika Bwana. Mungu akufanikishe. Mungu akuinue. Mungu akubariki. Haleluya. Jitakase. Kwa nini tunataka ule moto wa madhabahu uendelee kuwepo? Hapo ndio pole Haruni alichokuwa anafanya, anakwenda kutoa majivu pale kwenye madhabahu, kwenye moto pale, anakwenda kutoa majivu. Alafu anakwenda kutupa huko nje. Alafu ule moto anazidi kuuchechea, anaweka na kuni zingine. Ukiwaka sana, ukina majivu anapotaka anakwenda kuyatoa. Haleluya, haleluya, haleluya. Toa majivu kayatupe nje. Alafu moto ukiendelea kuwaka. Namba 2, namna kutunza moto usizimike madhabahuni. Kujifunza neno na kuliishi. Haleluya. Kuliishi. Kujifunza neno, tumejifunza katika ibada ya Kiingereza leo asubuhi. Neno la Mungu linafanikiwa ndani ya maisha ya mtu unapolitendea kazi. Kama unataka kufanikiwa wewe, lishike neno la Mungu alafu litende, lifuatilie, litendee kazi. Vile unafundishwa, Fanya kama vile neno linavyosema. Kwa nini utafanikiwa? Kwa sababu Mungu analiangalia neno lake apate kulitimiza. Haleluya. Kile unachokifanya kama Mungu alivyokuelekeza katika neno lake, lazima utabarikiwa, utafanikiwa. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 28 mstari ule wa kwanza, kuna maneno pale mazuri sana Mungu anasema na sisi ili tuweze kufanikiwa. Katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 28 mstari ule wa kwanza anasema hivi, nitasoma. Haleluya. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo. Wekea mstari, kutunza kuyafanya maagizo yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia, na baraka hizi zote zitakujilia. Bwana asifiwe. Baraka zitakujilia. Zile baraka zimekaa, zinamtafuta mtendaji wa neno, zinamtafuta yule anayekubali maagizo ya Mungu. Kwa hiyo zile zenyewe zinakwenda kwa yule ambaye maagizo ya Mungu anayafanya. Lazima zitampa, anasema zitamjilia. Haijalishi uko wapi. Uko mjini zitakujilia, uko kijijini zitakujilia, uko nyumbani zitakujilia, uko sokoni zitakujilia. Haijalishi. Haleluya. Unajua ukiwa na Mungu hutakuwa na hofu. Hauna mashaka kwa sababu unajua uliye naye. Ibrahimu akamwambia Lutu, chagua mahali pa kwenda. Ukitaka kwenda kulia mashariki, mimi nitakwenda magharibi. Kama ukienda magharibi, mimi nitaenda mashariki. Alikuwa na uhakika ya yule Mungu anayemwabudu na kumtumikia, kwamba kokote nitakaoenda Mungu atakuwa pamoja na mimi. Haleluya. Na maandiko anasema Lutu akachagua mahali ambapo kuna kuzuri panapendeza, lile jangwa la Soari kabla halijaharibiwa kwa Sodoma na Gomora. Akaona hapa mahali pana maji, kijani kibichi, pazuri, hapa akapachagua. Asijue amechagua mahali pabaya. Bwana asifiwe. Haijalishi uko wapi, madhabahu yako ikiwaka moto, Mungu yuko pamoja na wewe. Haleluya. Na Mungu atakuwa pamoja na ataenda, atafungua milango. Kila mlango uliofungwa utafunguliwa, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Jifunze neno la Mungu na kuliishi. Neno la Mungu ni chakula cha uzima. Amen. Neno la Mungu ni chakula cha uzima. Unaifanya madhabahu iendelee kuwa na uzima ndani yake. Haleluya. Bwana asifiwe. Anasema Zaburi 119 mstari wa 10, nimeliweka neno lako moyoni mwangu, moyoni mwangu, narudia tena, moyoni mwangu, ambapo ni madhabahu ya Bwana, ili nisije nikakutenda dhambi. Nimeliweka neno lako moyoni mwangu ili nisije nikakutenda dhambi. 119 mstari wa 104 anasema neno la Mungu ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Mungu ananiangazia katika miguu yangu nisikanyage mashimo, nisikanyage madimbwi, nisitumbukie kwenye mitego ya adui. Lile neno linaangaza kamba iliyowekwa mbele yako hapa. Hii ni kamba nimewekewa nitegewe nianguke, lakini Bwana Yesu amenisaidia kwa taa ya neno lake, nimeona nitaruka. Haleluya. Nitakaa salama kwa sababu lile neno linaniangazia. Ninaona mbele, ninaona kinachoendelea, ninaona Mungu ananionyesha. Kwa sababu gani? Madhabahu ya ndani inatenda kazi. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Lishike neno la Mungu alafu litendee kazi. Lishike neno la Mungu litendee kazi. Liishi hilo neno ili likuletee matunda. Kitabu cha Yoshua 1 mstari ule wa 9 anasema litafakari usiku na mchana.
Alafu tenda sawasawa na vile ulivyoagizwa, ndipo utakapostawi sana. Haleluya. Utastawi sana kwa sababu umelishika, unatembea nalo. Hiyo halihitaji maombi. Neno la Mungu ukilishika lenyewe linaanza kutenda kazi katika maisha yako. Baraka zinaanza kukujilia. Umaskini unakimbia, utajiri unakuja, uhitaji unaondoka. Bwana asifiwe. Haleluya. Hapo ulipo sipo ambapo Mungu anataka uwe. Kuna mahali anataka ukae. Bwana asifiwe. Unajua neno la Mungu anakuambia tu umtolee Mungu zaka 1 ya 10 ya mapato yako. Amen. Na wewe umezoea kupata shilingi 10,000, 20,000, 30,000. Siku ukipata laki unasema ye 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 ye. Nitoe 10,000. Na wewe ulizoea 1,000, 2,000, 1,000, 2,000 kutoa zaka. Leo unakwamba ukaambiwa nitoe 10,000. Kwa hiyo unaacha kutoa ile laki ukishapata 10,000. Kwa hiyo unaishia hapo hapo, una drop chini. Kumbe ungeendelea ungepata na milioni. Haleluya. Ungeingia jaribu nitoe laki, lakini ungeitoa ukaendelea ungepata na milioni 10. Haleluya. Unapotenda, unapokuwa mwaminifu na Mungu anakuongezea daraja. Bwana asifiwe. Maisha ya kiroho ni kama darasa. Ukiwa la kwanza lazima kuna mtihani wa kuingia darasa la pili. Hapa tumeshuhudia hapa Abi anaenda sasa kuanza darasa la kwanza sijui. Bwana asifiwe. Na graduation kutoka hapo watoto msisahau kuna keki. Mmesikia eh? Msiondoke. Kanisa dogo kule. Haleluya. Ukishafika la 4 unafanya mtihani wa kuingia la 5. La 7 utafanya mtihani wa kuingia la form 1. Haleluya. Ukifika form 4 utafanya mtihani kuingia form 5. Form 6 utafanya mtihani kuingia chuo kikuu mwaka wa kwanza. Ukifeli hauendi darasa inayofuatia. Vivyo hivyo maisha ya kiroho. Ukifeli maeneo fulani haupandi. Bwana asifiwe. Kuna mahali hapo kuna kila kitu kinafungwa mpaka ufanye mtihani wako ufaulu, hapo ndio utaanza kuingia daraja lingine la kiroho katika maisha yako. Kuna maeneo hauvuki, kazi yako unazunguka hapo hapo, na usipojitahidi kuchukua hatua utaanza kunungunika badala ya kusonga mbele. Namba 3, ili moto usizimike, juhudi katika maombi. Haleluya. Juhudi katika maombi. Ni muhimu kuwa na juhudi katika maombi. Haleluya. Maombi yanahitaji juhudi. Nimekuwa na maombi tu ya siku 3 mepesi. Yale maombi mepesi. Yale maombi ya watoto wa shule ya msingi. Bwana asifiwe. Haleluya. Niposema tutakuwa na maombi ya siku 3, wengine wakauliza, mchungaji kavu. Kavu. Akasema hapana, yale yale ya shuleni, yale ya primary school, masaa 12. Bwana asifiwe. Lakini shetani alivyokuwa wa ajabu. Kuna wale ambao walikuwa wanapigaga yale ya tata 72. Yaani amejaribiwa yale ya masaa 12. Amejaribiwa. Ameshindwa. Bwana asifiwe. Juhudi. Maombi yanataka juhudi kwa sababu yana vita. Anajua ukiomba utatoboa. Ukiomba utafaulu. Ukiomba utasonga mbele. Ukiomba utaziharibu kazi za shetani. Ukiomba kuna kitu kitatendeka katika maisha yako.
Bwana asifiwe. Ukiona mchungaji anatangaza maombi, ujue kuna kitu. Haleluya. Kuna kitu. Haleluya. Unajua hii ni kama kombania. Samahani na kuingilia jeshini sasa. Bwana asifiwe. Sasa yule kamanda wa ile kombania akishaona kuna maadui, sasa atawaambia mchuchumae. Ndio maombi hayo. Chuchumaa. Atafika atawaambia mulale. Kwa hiyo zitakapopigwa pale wote mtakuwa salama. Lakini wengine wameambiwa wachuchumae, ndio wanaangalia kuna nini kwani? Kuna nini? Piu. Mnaona mwenzenu ameanguka. Sasa nauliza, huyo vipi? Ah, mchungaji alikuwa etari, alikuwa anachungulia. Basi chimbeni hapo mumfukie. Bwana asifiwe. Juhudi katika maombi. Maombi ni ya muhimu. Bwana asifiwe. Kila mahali, mahali pa kanisa, mahali pamoja, Mungu amemweka kamanda na anamwelekeza, mwambie huku kuna hatari, waambie watu wote walale chini. Anakuambia wakati mwingine, simameni, msiondoke na safari, mkae hapo, msifanye chochote, mkae kimya. Bwana asifiwe. Ndio Musa alivyokuwa anaenda, wao walikuwa wanaongozwa na nguzo ya moto. Wakiona imesimama, anasema hapa Mungu anataka tusiendelee na safari, tukae kwanza. Wakiona wingu limesimama hivyo, wakiona linatembea na wao wanatembea. Bwana asifiwe sana. Luka 2:36 mpaka 37.
Palikuwa na nabii mke jina lake Ana binti Fanueli wa kabila ya Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya uwanawali wake, naye ni mjane wa miaka 84. Haondoki katika hekalu, ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba.
Amen. Bwana asifiwe. Nilikuwa nampigia hesabu huyu mama huyu Ana binti Fanueli. Alikuwa na miaka 80 na ngapi? 84. Na alikaa na mume miaka 7 tu. Manake mume wake aliachwa na mume wake kama mjane akiwa bado binti kabisa. Bwana asifiwe. Binti kabisa. Unajua wakati ule anaweza alikuwa ameolewa labda na miaka 18 hivi. Manake mume wake alimwacha akiwa na miaka 25. Aliamua kwenda kanisani, anashinda kuomba na kufunga humu ndani. Haleluya. Binti wewe utaweza. Haleluya. Bwana asifiwe. Wathesalonike wa kwanza 5:17. Juhudi katika maombi. Wathesalonike wa kwanza 5:17.
Nasema ombeni bila kukoma.
Ombeni bila kukoma. Usikome. Amen. Ukiomba, ukisikia kuomba tena, endelea na maombi, usiache. Namba 4, juhudi katika ibada. Ili moto usizimike, kuwa na juhudi katika ibada. Bwana asifiwe. Ukiona mtu ana juhudi katika ibada, ujue moto ndani yake bado unawaka. Waebrania 10:25. Mwingine asome Matendo ya Mitume 3:1.
25 inasema, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, Bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri muonavyo siku ile kuwa inakaribia.
Amen. Wala msiache kukusanyika. Ndivyo Biblia inavyotufundisha. Matendo ya Mitume sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza.
Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9.
Inatosha. Saa ya kusali saa 9 wakawa wanaelekea kanisani kuomba. Haleluya. 10, Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 3.
Akaona katika maono akimjia na kumwambia Kornelio. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio.
Amen. Alikuwa katika uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ibada. Usipuuze ibada. Tamani katikati ya kusanyiko. Unajua katikati ya kusanyiko Mungu huwa anatembea. Haleluya. Niliwaambia watu siku mwingine, anasema Biblia, kwa malaika wa kanisa la Sardi, kwa malaika wa kanisa la Efeso, kwa malaika wa kanisa la Philadelphia, pia kuna malaika wa kanisa la Mwangaza. Kuna wakati anatumwa, litembelee lile kanisa leo, nataka ukafanye jambo fulani, ukawamwagie baraka hizi, alafu anakuta haupo. Bwana asifiwe. Alafu unaangalia tamthilia kumbe nyumbani. Tutafanana? Hatuwezi kufanana. Huwezi kufanana na mtu mwenye juhudi katika ibada. Tusimame. Mungu wetu tunakuabudu. Mungu wetu tunakuabudu. Oh, Mungu wetu twasema asante. Mungu wetu tunakuabudu. Mungu tunakuabudu. Tunakuabudu. Mungu wetu tunakuabudu. Haleluya, tunakuabudu. Mungu twasema asante. Twasema asante. Mungu wetu twasema asante. Haleluya, twasema asante. Funika macho yako sasa, tuko mbele za Bwana. Hebu anza kutafakari. Moto usizimike katika madhabahu. Je, moto umezimika katika moyo wako? Ni Bwana anayewasha moto, na tangu ameuwasha moto anatakiwa upase kuendelea kuwepo. Na wakati huu kama wewe hujaokoka, hujamkiri Kristo kama Bwana na Mwokozi, na hapa sizungumzii habari za dini ambayo kila mmoja wetu anazo, hata sisi tulikuwepo, lakini ndani ya moyo wako hujafanya upatanisho kwa sala ya toba ya kumpokea na kumkubali huyu Bwana Yesu afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako binafsi. Na hapa sizungumzii habari za kubatizwa, wala sizungumzii habari za kitu kingine chochote, ila mahusiano yako wewe na Mungu. Kama hujafanya hivyo, tukiwa wote tumefunika macho na unahitaji kuyaweka maisha yako sasa kwa Bwana, nyosha mkono wako pale ulipo, niombe ili neema ya Bwana ikapate kukujilia. Mungu akubariki sana wewe uliyenyosha. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Wewe ambaye umenyosha sasa, kaje uje huku mbele ili niombe pamoja nawe. Usiogope, kwa sababu Yesu anayeokoa na kuokoa wewe roho yako, na kwamba kila Mmoja wetu atasimama mbele za Mungu siku moja, atakutoa hesabu juu ya maisha yake. Nitazame mimi huku, nitazame mimi. Kila mmoja atasimama katika madhabahu ya Bwana siku moja na kutoa hesabu. Lakini nimwombe mtu wa pili, kama unaona katika madhabahu yako moto umezimika na unahitaji neema ya Mungu awashe huo moto mwenyewe, nawe chukua hatua kuja hapa mbele ili Bwana apate kukusaidia, ili apate kuwasha moto katika moyo wako. Nguvu ya Mungu iwepo katika maisha yako. Bwana apate kukusaidia, apate kukurehemu, apate kukuponya, apate kukufunika. Kama unasikia kabisa ndani ya moyo wangu, kama Mungu hataingilia kati maisha yangu, huu moto hauwezi kuendelea, nitakuwa mbali kabisa na Mungu. Nimesema kila mtu afunike macho yake, jiangalie mwenyewe. Usipojiangalia mwenyewe hutaelewa kidai kinaendelea, ili neema ya Mungu ipate kuwepo. Wewe uliyefika hapa mbele, weka mkono wako kwenye moyo, halafu nifuatishe maneno haya. Weka mkono wako kwenye moyo, inua mkono wako mmoja juu, nifuatishe maneno haya. Sema: Bwana Yesu, nasogea machoni pako kwa toba, ninaomba rehema, nisamehe pale nimekukosea, ninatubu dhambi zangu zote ninazozikumbuka na zile ambazo sizikumbuki. Yesu nisamehe, futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, nimeandikiwa mauti. Yesu futa, ninakusihi Bwana, niandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, niwe mali yako tangu sasa. Yesu, yaokoe maisha yangu na kuyaponya, niwe mali yako kuanzia sasa, niongozwe na wewe, hekima na maarifa yatokayo kwako yapate kunifunika, katika jina lake Yesu. Baba, asante kwa kunitakasa na kuniponya na kunifunika. Baba, namweka mikononi mwako mjoli wako Mfalme. Ninaomba rehema na utakaso kwa damu yako ya thamani. Kibali chako Mungu kikawe juu yake. Washa moto wa Roho Mtakatifu ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya uzima ikamfunike. Moto wa Roho Mtakatifu katika madhabahu yako Mfalme ndani yake. Yesu Kristo kaiwashe ndani yake kuanzia leo. Neema yako Bwana ikapate kuwa juu yake, mfunike kama alivyokuamini na kulikiri jina lako Yesu kwa kinywa chake na kuamini moyoni mwako. Bwana Yesu Kristo, wokovu kaingie ndani yake. Washa moto wa Roho Mtakatifu ndani yake. Kibali chako Mungu kikawe juu yake katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Baba Mtakatifu, namweka mikononi mwako Bwana katika jina la Yesu. Washa moto ndani yake Mfalme. Roho wa uzima na neema ukapate kuwa juu yake. Kibali kikatoke kwako Mfalme, wewe Bwana ukimfunika katika maisha yake katika jina la Yesu. Nakemea kila kazi ya adui. Bwana Yesu, washa moto katika madhabahu ya moyo wake. Neema yako Mungu isimwachie, mtunze, mlinde, mponye na kumwokoa katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu imtakase roho, nafsi na mwili. Kibali chako Mungu kikawepo ndani yake. Moto wa Roho Mtakatifu mfunike katika jina la Yesu Kristo. Wewe uliyekuwepo mahali hapo nyuma kabisa, weka mkono wako kwenye moyo, nifuatishe maneno haya sasa. Sema: Bwana Yesu, nasogea mbele zako, nahitaji moto wa Roho Mtakatifu upate kuwepo katika madhabahu ya moyo wangu. Bwana Yesu, naomba kuichochea leo katika jina la Yesu Kristo. Nguvu yako Mungu ikanifunike, maarifa yako Bwana yakapate kuwa juu yangu, neema yako Mungu isinipungukie, nitembee na wewe Bwana Yesu, nguvu ya uzima ikawepo ndani yangu. Nakataa kazi zako shetani, hila zote ulizozipanga ninazipangua katika jina la Yesu. Nguvu ya uharibifu ikaniachie katika jina la Yesu Kristo. Mimi nimeoshwa na kutakaswa kwa damu ya thamani, nimeweka agano na Bwana wangu wa uzima Yesu Kristo. Shetani una mamlaka wala fungu wala sehemu juu ya maisha yangu. Baba, najikabidhi kwako katika jina la Yesu. Hebu jiombee mwenyewe sasa wakati nakuombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu tembea katikati ya kusanyiko lako. Wewe Roho Mtakatifu, kahuishe nafsi zao, roho zao na miili yao katika jina la Yesu Kristo. Wewe mkuhani mkuu Bwana Yesu, washa moto unaofifia katika mioyo yao katika jina la Yesu. Nguvu ya Mungu ikatembee, mamlaka za giza zikashindwe, mauti na kuzimu vyote ninafunga katika jina la Yesu. Wajalie neema ya pekee e Bwana kutembea na wewe, mfalme wa amani, Mungu wa kweli Jehova. Asante kwa uaminifu wako Bwana, na wakabidhi wote mikononi mwako mfalme. Asante kwa sababu utawatunza na kuwalinda hata mchana wa leo wanapotawanyika kwenda nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa. Roho Mtakatifu mwatamie kila mmoja, wape kibali kila watakapokanyaga, wape kibali kila watakapoingia, wape kibali kila kwa atakayeongea nao, katika jina lake Yesu Kristo. Ukawabarikie Bwana. Asante uliye mwaminifu, na wakabidhi mikononi mwako sasa, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ninaomba, wote tuseme amen.